Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine, na leo all the way kutoka USA Marekani napiga story na Amina. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia tutazungumza mambo mengine nje na muziki ambayo yamekuwa yahusu maisha yake nchini Marekani. Dada, habari yako?
Nzuri kaka.
Habari za USA?
Ah, USA inaendelea salama kabisa.
So unaitwa Amina Mbararo.
Ndiyo.
Tufahamishe kidogo Amina ni nani kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi?
Ah, Amina naweza sema ni mtu kawaida kama watu wengine, na kibinafsi mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kama gisi umekwisha kusema, na pia mimi ni mama, nimeolewa, nina mume na nina watoto pia.
Ndio. Ndio, ndio. Una watoto wangapi?
Naweza kusimamia kwanza hapa. Unasema
Una watoto wangapi?
nina watoto 7
Hongera sana.
na nina mume mmoja. Yeah.
Sawa sawa. Hongera sana.
Ndio.
So una miaka mingapi nchini Marekani?
Asante. Sasa hivi nina miaka 10 sasa hapa Marekani.
Okay.
Ndio.
Na unaishi state gani?
Naishi hapa Colorado, Denver, Colorado.
Hali ya hewa ikoje huko? Maanake nasikia state kama Phoenix, Arizona kuna misimu inakuwa ni joto kali sana. Colorado hali ikoje sasa hivi ya hewa?
Sasa hivi tuko kwenye baridi, tuko kwenye neje kabisa.
Oh, ni winter season.
Yeah.
Oh, okay. So sasa hivi ni mwendo wa kuendesha magari barabarani na zile ice na nini.
Taratibu sana.
Eh.
Ndio.
Sawa sawa.
Uh-huh.
So umeanza lini kufanya muziki?
Kusema kweli mimi tangu zamani ningali mtoto mdogo nilikuwa napenda sana vitu vya kuimba. Na katika maombi yangu nilikuwa nikimwambia Mungu, yani kila wakati nikienda kwenye kulala ni lazima niombe kwa sababu ya hichi kitu. Nilikuwa naona watu wengine wanaimba kwaya za Afrika kule nyumbani, nasikia ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho naweza nikakifanya maisha yangu. Na nikakuwa nasema kwa kweli hata wazazi wangu nilikuwa nawaambia mimi subiria tu mtaona kama mimi nitakuwa kama mwimbaji, nitakuwa kama mwimbaji. Afu wanakuwa wanaona kama vile niko natania, unajua tena wakati uko naongea kuna muda mwingine watu hawaamini unachokiongea. Lakini wakati nilikuwa nasema vile walikuwa wananichukulia sijui gisi walikuwa wanafikiria, kwa sababu hawakuwa wanakubaliana na mimi.
Ndio.
Kwa kweli nilikuwa nahitaji hii huduma ya uimbaji sana, na ni kama ilikuwa tu ndoto yangu. Nikakuwa nasema siku nitapata pesa mie, hakuna kingine kitu kizuri nakiona ambacho naweza nikafanya kama uimbaji.
Okay.
Na ndio sababu kwa kweli nimefikia mpaka hii hatua, na ninamshukuru Mungu sana kwa hilo.
Sawa sawa. Safi. Umeanza kurekodi lini wimbo wako wa kwanza?
Wimbo wangu wa kwanza nimeanza kurekodi mwaka wa 2020, 2020, lakini huduma ya uimbaji nilianza tangia zamani, tangu utoto.
Yeah. Okay.
Kila fasi mimi naendaka huwa nakuwa mwimbaji.
Okay. So umekuwa ni mtu wa kutoa huduma pia.
Sijawahi kukaa bila kuimba. Ndio.
Sawa sawa. Na una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi albamu ya kwanza ilikuwa na nyimbo 10.
Okay.
Na 8 ziko kwenye YouTube na 2 ambazo zingali njiani, video hazijatoka bado, lakini hapa karibuni nazo zitakwenda kutoka. Na niko naandaa tena albamu ya pili, Mungu akiniwezesha hapa karibuni nayo inaweza kuwa nje.
Okay. Hongera sana. Nimesikiliza baadhi ya nyimbo zako, ni nyimbo nzuri sana. Mungu amekubariki, una uwezo mkubwa sana wa kuimba melody, uandishi pia. Nitapenda uniambie nani ambaye anakuandikia ama unaandika hizi nyimbo mwenyewe?
Naandika tu mwenyewe, kila kitu naandika mwenyewe.
Okay. Na mazingira ya production huko yakoje kwa maana ya kurekodi, kwa sababu baadhi ya wasanii wengi wa huko naongea nao wanasema kwamba kidogo ni very expensive kupata studio time. Wengine wanaamua kutumia studio za huku nyumbani Tanzania. Kwako ikoje mazingira ya kurekodi?
Kuhusu kurekodi ni kama ni vigumu, sio jambo rahisi, lakini ni kujitahidi tu sababu huku sana sana hatuna watu wa kutoka nyumbani ambao wanarekodi mambo ya muziki. Kwa mfano mimi nitaongelea hapa Colorado, wanaorekodi ni wazungu sana.
Sawa sawa.
Sasa na unajua kwamba wazungu hawasikii lugha yetu na sisi tunaimba ni lugha yetu. Sasa wakati wa kufanya recording inaonekana kuna kaugumu fulani hivi tunapitia, lakini wanasaidia tu kwa hiyo ngambo, unaenda unarekodi.
Ndio, ndio.
Kwa mfano mie mtu mwenye anakuwa ananirekodi ni mwenye nchi, ni mtu mweupe ananirekodi hivyo, alafu tena na vituma Afrika wanatengeneza kule, sababu ndo watu ambao wanajua lugha ninayoiongea sana sana.
Okay.
Ndio.
So hii imekuwa ni changamoto kwenye pande zote mbili, kwa maana ya kurekodi wimbo kama audio na video pia, ama ni tofauti? Video imekuwa ni rahisi.
Video inakuwa ni rahisi sababu kila mtu anaweza akashoot. Ya, lakini zile marecord ndo inaonekana mgumu hata kuweka nani, kama unataka kutengeneza mziki, tunatengeneza mziki na mtu ambaye yuko mbali, haiko karibu yako. Mimi naimba huku alafu namtumia kwa kusema anifate vizuri vizuri, huwa si jambo rahisi kabisa. Kuna changamoto kabisa pale nyingi kabisa.
Sawa sawa. Umekuwa unasafiri pia kwa ajili ya muziki, kwa maana ya kwamba kutoka labda sehemu moja kwenda kuhudumia, kwa maana ya kuimba sehemu nyingine, umeshafika katika hiyo level?
Ndiyo, huwa tunaenda tunajitahidi, hata kama haijakuwa kila mara, lakini tunaenda.
Sawa sawa. Unawezaje sasa kubalance? Maana yake tunaambiwa mazingira huko nje, kazi usipofanya kazi ndio hivyo mambo hayaendi. Tofauti na Tanzania, unaweza ukakosa chumvi ukamwomba mtu akakupatia chumvi, jirani akakusaidia, lakini huko hakuna masuala ya kusaidiwa, ni lazima upambane. Nataka kuelewa unawezaje kumanage kufanya muziki, lakini pia kufanya mambo yako mengine ambayo yanakusaidia kupata kipato cha siku.
Ya, kweli wanachokiongea ni kweli, sababu kusema kweli sisi ambao tumeishi Afrika na kuja kuishi hapa Marekani ni vitu viwili tofauti sana. Kuna mambo mengi, changamoto ni nyingi kusema kweli, hata kama hatuwezi zimaliza, lakini ziko nyingi. Kama gisi unasema Marekani huwezi ukakosa kitu ukaenda kwa jirani uombe, hapana, bila vikwaki.
Ndio.
Ya, na kweli changamoto ziko, sababu unajikuta unataka kufanya kazi ya Mungu lakini hautaifanya sababu hauna chochote. Kwanza mimi nina watoto, nikifikia ule muda sio jambo rahisi. Unaona kama unalemewa sana, sababu hata watoto wakati utaenda kama ni kushoot video hautapeleka wale watoto.
Ni kweli.
Sasa zile zote ni changamoto, sababu nina mume anaweza kunisaidia katika hiyo hali ya kusema atanipeleka, lakini watoto sasa akinipeleka tena wale watoto kule. Lakini kwenye nyimbo zangu mimi huwa nafanya napeleka na watoto, baadhi ya watoto wangu wananisaidia kwa kuimba. Yeah, yeah.
Oh, so kumbe kuna watoto wako wengine wanashiriki katika kazi yako kusupport pia.
Ndiyo, watoto wangu, mume wangu, wote.
Wapatie salamu zao sana, wanafanya kazi nzuri sana.
Zimefika, asante.
Mtu mwingine anaweza kaona hata asijue kama ni wanao.
Oh, ndiyo.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Na miaka 14 sasa.
Okay. Sawa sawa. So kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama na labda anahitaji kupata huduma yako, inawezekana ni Marekani lakini state nyingine, is it okay kwako wewe, uko available? Kwa maana unaweza ukasafiri kama ambavyo umeniambia kwamba umekuwa unafanya huo utaratibu, inawezekana pengine labda ni utaratibu ambao unaupanga mwenyewe, lakini ikitokea mtu sasa hivi anakutafuta, are you okay kusafiri kwenda kutoa service sehemu nyingine?
Ndiyo, tunasafiri tunaenda fanya kazi ya Mungu. Basi sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu na inabidi tuigawanye na watu wengine.
Yeah. Ndio, ndio.
Yeah.
Unawasikiliza waimbaji wa dini kutoka Tanzania?
Ndiyo, na wengi tu.
Nani wa ambaye unavutiwa na uimbaji wake?
Ni wengi, tunavutiwa na wengi sana Afrika. Ni watu wengi.
Kuna mtu ambaye ungetamani kufanya naye kazi?
Watu Hapo Tanzania kuna wimbo ambao bado haujatoka huko kwenye albamu ya pili, nimeimba na kaka Aniset Butati, na huwa napenda gisi Solomon Mukubwa, sijui kama naimbia hapo Tanzania.
Mm. Ni Mkenya.
Upendo Nkone napenda sana.
Mm.
Huwa mimi nafurahia nikiona mtu mwenye umri ambao umekwisha kwenda mbele, iko mwimbaji na anajitoa kabisa, anaimba vile.
Okay.
Ule mama huwa ananibariki sana.
Mm. Sawa sawa. So unatamani siku moja kuona unafanya naye kazi?
Sijawahi hata kuongea naye. Niliwahi kuombaomba namba za niliwahi kuomba namba yake ya simu, wakasema hawana, basi ikaenda hivyo. Unajua tena waimbaji namba hawatoitoi, lakini
Mm. Sawa sawa. Haina shaka.
nishajaribu.
Nafikiri siku moja ndoto yako inaweza katimia, tukakusaidia labda ukafanya naye kazi.
Inshallah, nikaomba Mungu kabisa.
Ndio, ndio. So kwa mtu ambaye labda anataka kushirikiana na wewe kufanya kazi labda yuko Tanzania, are you okay? Uko sawa?
Mimi niko sawa kama gisi nilikuambia mbele ya niko sawa, hakuna tatizo.
Mhm. Sawa sawa. So tuzungumze kuhusiana na maisha mengine ya Marekani nje na muziki. Wananiambia maisha huko kidogo ni mchaka mchaka, hayana kupumzika na nini. Hebu tupatie experience ya miaka 10 ambayo umekaa Marekani.
Kusema kweli, maisha ya huku Marekani ni tofauti na nyumbani kama gisi nishakwambia.
Yeah.
Na kwa hii miaka 10, wakati nilikuwa ningali na mwaka mmoja naingia Marekani, nilikuwa nageuka tu namwambia mume wangu huku hatuwezi tukaweza, turudi nyumbani.
Mhm.
Lakini sasa ukiangalia tena maisha ya Afrika hauwezi kuyalinganisha na maisha ya huku, ingawa wanatumika.
Yeah.
Na mtu akiwa Afrika huwa anahitaji akuje hizi nchi ili aweze kuwa na kazi. Unajua tena maisha ya nyumbani.
Mm.
Yeah. Lakini tena ukija huku sijui kama tunakuwa tunaongelea kazi, hatujawahi kuona kazi.
Mm.
Marekani wanatumika, hakuna mvivu.
Sawa sawa.
Ukiwa mgonjwa sijui kama unaweza weza Marekani. Mtu mgonjwa hawezi kuweza Marekani sababu ni kila siku naingia kazini.
Ah, okay.
Yeah.
Una miss manake kuna watu wanasema kwamba kama unavyosema maisha ni watu wako busy wanachakalika muda wote wanafanya kazi chakalikaji. Hakuna ule muda kwa mfano wa huku unaweza ukasema ngoja nikamtembelee jirani sasa hivi tupige story, tuzungumze na nini. Haumisi hayo maisha?
Hayo maisha yapo, lakini kutembelea mtu unaweza ukamtembelea, lakini inabidi umwambie ajue, sio vile vya kunyumba nasimama tu hapa naenda kwa ndugu yangu, hapana.
Mm. Sasa.
Inabidi nimpigie simu nimuulize ikiwa iko nyumbani, ikiwa naweza kumtembelea, naye atanipatia schedule yake.
Mambo ya kwamba unaenda. Mm.
Ikiwa tunakutanana ile schedule, na kuna watu wengi hawatumiki Saturday na Sunday, ni wengi tu.
Mhm. Sasa.
Mnaweza mkaangalia kukutanana hiyo Saturday au Sunday.
Unamisi nini nyumbani Tanzania?
Vingi tu. Mboga, mboga mboga za nyumbani na ile ya watu wanatembea tembea, unaona watu wanatembea sana kwenye miguu.
Watu wengi ambao wanakaa nje ama wamekaa nje muda mrefu wakija Tanzania huwa wanashangaa sana kuona watu wengi wanatembea barabarani. Hicho ni kitu cha ajabu sana Marekani.
Aha. Ndiyo, na kubeba labda vitu kwenye kichwa. Siku moja nilibeba vitu kwenye kichwa.
Mm.
Hata gari zilikuwa zinasimama zinaniangalia kwanza, wananiangalia. Nilikuwa ningali mgeni sijanunua gari, afu nilikuwa naenda kwenye soko na miguu, afu na watoto wananifuata nyuma.
Eh.
Sasa wazungu wanaangalia, wanaona kama ni kitu cha tofauti sana.
Kwa hicho ni kitu cha ajabu sana kuona mtu anafanya.
Unatembea na watoto wote kwenye barabara, alafu unabeba vitu kwenye kichwa. Ah, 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 ah.
Mm.
Mzungu anaangalia anacheka, na wengine wanakushika hata picha.
Ah.
Ndio, wanashika picha. Anaweza kakuomba hata samahani, naweza kushika picha, napenda muonekano wako, lakini sivyo.
Okay, so kumbe nataka kuelewa hii ni kwamba hairuhusiwi kisheria kwa sababu umeongea hapo kwamba ni nadra sana kuona pengine hata watu wakitembea kama huku Tanzania, yaani huwezi ukapita barabarani usikutane na watu wengi wanamishemisha wanatembea. Ni kitu ambacho hakiruhusiwi ama kwa sababu kila mtu huko na gari, hakuna haja tena ya kutembea kwa miguu.
Na ya, ni kitu ambacho hawazoei kusema kweli, ni kama vile hawazoei Walikomaa kwenye gari na ndo hivyo maisha yanaendelea.
Mm. Mm.
Wao kutembea unaweza tembea, lakini mwenye anatembea wanafikiria iko nafanya mazoezi.
Okay.
Iko kwenye mazoezi. Sasa wewe uko na watoto nyuma, uko na vitu kwenye kichwa, ile kitu inawaonesha na ndio sababu wana yeah, sio tena mazoezi.
Hayo sio mazoezi.
Huwa wanaelewa, lakini wakati mtu angali mgeni, mambo mengi yanasumbua.
Okay. Mhm.
Mm.
Uliwezaje kuzoeana sana watu, kwa sababu najua ulifika huko ulikuwa na watu ambao umetoka nao huko labda wa nyumbani, lakini pia baada ya kufika huko kuzoeana na wenyeji wapo, lugha na vitu vingine, ilikuwa ngumu kiasi gani kwako?
Mm. Hmm. Ilikuwa ngumu sana. Mimi nimetoka Kongo nikaenda kwenye nchi ya Malawi, na kule Malawi wanaongea Kiingereza, na sisi wa Afrika huwa tunapuuzia mambo fulani fulani hivi.
Mm. Mm.
Kama ukifika mahali wanakuambia hapa ni lazima uende kwenye masomo ili uweze kuongezea tena mambo fulani fulani. Sasa huwa tunadharau kabisa, lakini wakati tulifika pale Malawi, nilijitahidi nikaenda kwenye shule.
Mm.
Mume wangu amenitia kwenye shule ili ya kujifunza ile lugha ya Kiingereza, sababu Kongo huwa hatusomi Kiingereza sana, na tulijitahidi kwenda pale.
Mm. Mm.
Nilifika hapa, kuna gisi tunaongea Kiingereza nyumbani na ukifika hapo unasikia utofauti, kuna utofauti fulani hivi.
Mm.
Hasa kuongea pesa, nilikuwa na mtihani kabisa.
Ah, kufanya negotiations ya hela.
Aha, gisi wanavyoziongea na gisi nyumbani kwetu unasikia tunaongea ni kama vile tungali tunaanza kusema. Unaona mtoto akianza kuongea, sasa wao hapa ni kama vile sijui wanageuza kama meno kinywani, unasikia tu ameshaongea. Muda mwingine nilikuwa namwambia sisikii, ongea tena.
Eh, eh,
Ananiuliza unataka translator? Namwambia hapana, ongea tena. Sasa kuzoea kabisa ni muda, ilibidi tena tuende kwenye shule tujifunze hata lugha.
eh.
Kwa gisi uko naenda kwenye shule, mwalimu anaongea, kuna kakitu fulani unapokea hivi na unaenda unazoea tu polepole.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi mambo mazuri kabisa na maisha yanaendelea vizuri kabisa.
Eh, kabisa hivi miaka 10 ni mingi sana.
Eh, mingi sana.
Ni mingi.
Una mpango wa kurudi Tanzania hivi, I mean Congo anytime soon?
Mm. Ya, niko nafikiria na niko napangilia hilo, sababu ni nyumbani, siwezi kuacha. Miaka 10 ukiongeza miaka 7 ya kukaa kwenye kampu ya ukimbizi ni miaka mingi, ni kama 17 hivi niko nayo kabla bila kuona hata wazazi.
Mm.
Ni mzuri kurudia na hicho kitu kabisa kiko kumeza, ingawa sijatayarisha siku.
Awesome. Okay. Sawa, zungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia SnS, kazi zako wanazipata wapi? Kama unatumia pia platform za mitandao ya kijamii, is either Instagram, Facebook, unatumia majina gani?
Instagram natumia haya haya majina Amina Mbararo, na kwenye YouTube, Facebook, kila fasi, kila mahali watanipata ni haya haya majina, sigeuzi hapana.
Okay. Sawa, asante sana na mimi nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kukibariki unachokifanya, kazi ya uimbaji, na izidi kuwabariki wengine pia ambao wanasikiliza mziki wako.
Kusema ukweli, na mimi nashukuru sana, maana ni muda mrefu tulikuwa tunapangilia tutakutana, lakini nashukuru Mungu sababu unajua kila jambo lina wakati wake.
Eh,
Nashukuru Mungu sana kwa kunikutanisha na wewe. Pia nawatakia mwaka mpya huko mliko.
asante.
Mungu awawezeshe, awabariki, muendelee kutusapoti kwa hali na mali kila kitu kabisa ya, na ninawaomba wale wote wanaonitazama na wale ambao ni marafiki zangu kwenye YouTube, wasinichoke, waendelee tu, na hapa karibuni kuna mambo mazuri ambayo yanakuja na ninategemea yatakwenda kuwabariki watu wengi, ya watakwenda kufurahia hizi kazi na Mungu atawabariki wote.
Ndio. Amina. Amina, amina.
Asante.
Sawa sawa, na kutakia kila la heri na Mungu akubariki pia.
Asante kaka.